I never expected so early like this.
So it is something that you wanted it to go on.
For long.
Yeah. Alitaka hii kitu iendelee, ni vile tu Mungu ameingilia hapa katikati, lakini wewe ulitaka hii kitu iendelee. This woman is in love with that guy. Mimi ni kama kitega uchumi kwao. Naweza kuua.
Tumetoka. Hebu kumbuka kule tumetoka.
Mimi tukikaa na yeye naweza mimi naweza kuua.
Just think about our kids. Just think about our kids. Just forgive me. Twende nyumbani tukaongelele. There's a lot you don't know about me, baby.
There is nothing to talk about.
Please.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi na sando machache. It's a fantastic afternoon. Quite a sad story. You all saw them. Mliona whatever happened. We've been even having a talk hapa previously, trying to kukulu mzee atulie kidogo juu it is very sad indeed. Na mimi pia nimewaita, si watu wapigane. These things do happen, zime happen, but we try to find solution juu kuna watoto. Mtu ashateleza, but we try our best. Kama mnaweza rudiana, even the better. But I'll start with the victim mwenye ni mzee sahii. Maybe nikuulize, ukitupatia historia yako kidogo na mami, ilianza wapi ndio tufike pali tuko leo?
Okay. Mi mami tunajuana naye baada ya kumaliza form 4. Hata tulikuwa marafiki hata before maliza form 4. So katika harakati za shule nimngojea amalize form 4. Katika hustle zangu nikapata connections za kuingia kwa jeshi. So I had to talk to her to wait for me. Tukaongea, akawa tukasikizana atanisubiri. Na ni kweli alinisubiri because after my pass out the lady waited for me. That is when I got to marry. So from there we got tukaoana, tukaanza kuishi pamoja, tukapata watoto wawili. That is John and Brian. John is 4 years old, Brian is 2 years old. My wife ako na mimba ya miezi 3. She's expecting. So tumeishi naye vizuri. I don't know ni shetani. Unajua tunaweza blame shetani. Shetani aliingia hapa katikati and mama yake pia. We can talk of the mother because even the mother knows very well that we are married. And talking of the other guy, the mother knew about the other guy. And kile kinachoniumiza mimi ni kwamba mama anajua kwamba that she's eating both sides. Anakanyaga huku, anakanyaga huku. So ni kama wanafanya biashara. Hii familia yao ni kama watu wanafanya biashara. As for me, my wife, naweza sema whatever she did to me, siwezi fikiria kama naweza msamehea juu that is a very, a very, a very painful thing. Kukumbuka nikikuonyesha kwamba niko na bullet that we are going through a lot kwa kazi zetu. I had friends, these friends even wengine walipigwa risasi, mmoja alipigwa risasi, mimi ndio nilimshikilia hivi. Imagine someone dying on your hands. It is not easy. Saa zingine tunaenda vita and the mother keeps on calling me. Anataka pesa na every month huwa anatumia mama yake. Kuna pesa ya upkeep nimemwekea 15K kwa my budget.
Every month.
Yes, every month 15K.
15.
So that is for her upkeep. And na ujue namjengea kwao. There is that, nilikwambia kuhusu the foundation I laid. So namjengea the brother I told you about the boda boda. The boda boda still, I paid the boda boda not knowing that the other man bought the boda boda. Hata nilisikitika sana kuona kwamba that this thing mi nalipa kitu ambacho kishanunuliwa tayari. Nalipa kitu ambacho mtu mwingine alishanunua. Even talking of the rent, mimi ndio nalipa rent. I came to understand even the other guy pays the rent. Bringing the other guy to my house, sijui how Yeye anaishi na watoto nyumbani. So sijui anafanya nini, ana convince hawa watoto ama sijui analetanga huyo mtu wake wakishalala, watoto wakishalala ama analetanga mchana. I don't understand.
Na hata watoto hawajai kuambia anything.
Watoto hawajai niambia chochote kuhusu kuona mtu mwingine. So mi sijui vile huwa anaifanya.
No red flag watu hujaiona from anyone.
Hey, women can be secretive. Kwa sababu sijaiona red flag ati niseme I suspect my partner. Kama sio nyinyi kuni flag and that time, sema tu ni Mungu tu, kwa sababu tulikuwa tunatembea hivi. Mungu tu mlitumwa yani kwangu na Mungu ili muweze kufungua uovu ambao my wife is doing to me.
Na hii mimba alikwambia ni yako ama ni yangu?
Yeah, even nilikwambia nilimpatia 50K kwa sababu alivyoniambia by then nilikuwa nimefika jioni, so it was like a surprise, alikuwa ameniwekea surprise. Alivyoniambia my happiness, due to my happiness nikaona it is not bad to reward my wife, so I had to do that.
Bibi ya shida iko wapi shule? You have a husband because even everyone was comment. Kuna bwana mzuri. Hadi ukiwa tu pregnant unapata 50K. Mtu anajenga kwenu. Mtu anatumia mama yako pesa every month. Okay, what else? Ama shida ni gani?
Aki, mi sikatai all that. He has been very supportive to my family, to my children. Siwezi kukataa hiyo. Lakini niliteleza na kila mtu he's supposed to be given a second chance. Sikatai, mi ni binadamu. Kuna zile vitu naweza fanya nikakosea kama binadamu. Yeah, you see my husband amekuwa tu na kazi mingi huko nje. Saa ingine anaenda hata almost a whole month, 2 months, hata saa ingine 3 months wanaenda huko nje. So due to my job na ile pia pressure pia napata huko kwa job, naangalia, I just found myself that kuwa nili fall into this temptation. Na everyone is supposed to be given a second chance.
But wakati tulikuwa tunaoana, wewe si ulikuwa unajua mimi kazi zangu ni za kutoka.
Ndio sikatai baby, nilikuwa ninajua kuwa kazi zako ni za kutoka, lakini sahii unajua life imechange, alafu kuna peer pressure, kuna peer pressure, there's a lot of peer pressure and still I want a good life.
Kwa nini hukunisubiri? Why did you not wait for me?
Saa ingine unakaa unafikiria,
So I never gave you a good one.
sikatai baby, unanipatia maisha mazuri, lakini kuna ile standard ya life
Bro, hawa sio ati wanaongea kuhusu good life. Hii ni tamaa. Ni tamaa hii familia wako nayo. The family, mama yake ako hivyo, ndugu yake pia ako hivyo, tamaa. Ni watu wa tamaa.
Baby,
Mbona hadi mamaka anajua vitu kama hizi out of ile respect, hata hezi nini.
issue
Meaning wewe ndio umekuwa mjinga kwa hizi vitu zote.
Na
Because hii ni deal wanapiga family, wewe uko kwa giza, wao wanafanya mambo zao.
eh? I respected the mother so much. Kama kuna mtu nilikuwa naheshimu duniani ni huyo. I took her as my mother.
Baby, me, I'm supposed to be given a second chance. Please, kila mtu anakosea na mtu akiomba msamaha anasamehewa.
Mimi sikujua your mother ni kama ni shetani. Yaani naweza sema nyinyi you are a witch.
Ah, please usiingizie mama hapa kwa hii maswala.
Mimi naweza sema ni familia yenu hapana.
At least sawa, ni blame mimi na, nakubali kuchukua the all blame kwa mimi ndo nilikosea. And I've tried to explain here due to peer pressure, to pia maisha sahii imekuwa ngumu baby, maisha.
Ah, niambie ni nini sijai kufanyia? Ni nini sijai kufanyia?
Sikatai, umekuwa ukiprovide ukinani.
All I need to do more than what I'm doing.
I want a good life.
Na hata hii mimba ni ya nani?
I want a good life.
And so now niambie hii pregnant ni ya nani? Hiyo mimba nataka tu nijue kweli. Is it mine ama ni ya huyo Sir Hesbon?
Hii mimba ni yako. Hii mimba ni yako. And I promise you, me I'm honest.
Be honest, man.
Hii mimba ni yako. Si as long mi nakubali tu.
Why did you tell the other guy pia uko pregnant?
Nilikuwa nataka tu pia yeye anisupport anipatie pesa.
Unataka support. See, you are a nurse by profession.
Yeah.
Umeandikwa kazi, hujaandikwa?
Imeandikwa.
Na tena unataka kusupport me. Do you have a husband? Nani ulipa rent?
Yes, I do have my husband.
Na the other guy also, the other guy si anamtumia pesa.
Plus your other husband. Si yule pia alikuwa anatuma pesa.
Yeah,
According to the messages, analipa rent.
Okay, pesa yako wewe yenye unalipwa unapeleka.
Because mimi sijai muuliza pesa yake.
Pesa yangu watu na invest. There's some things that I'm doing in my personal.
Bwanaka najua.
Sijai mwambia.
Mimi I know nothing about her projects. Na hata sijai mwambia hata shilingi hata yake moja hivi. Sijai muitisha. Nishai kuitisha pesa yote. I do my best. Watoto nalipia school fees. School fees mimi nalipa.
Ndio.
Wewe ushailipa school fees? Unajua bei ya vitabu? Imagine doing all that, brother.
Tamani ya. What do you want? What do you love? Juu hata ukiomba forgiveness aje mimba on kunene. Na tunge kupata ange waisema ungekulia tu bado.
Mimi mbele za Mungu najua nimekosea na mbele za mume wangu pia nimemkosea. Mimi as I would really love you that you uje mnisaidie tu niweze kuomba msamaha kwake, aweze kunisamea, alafu turudiane tukae tu kama zamani.
Muombe tu.
And do you know, brother, mimi hata ni vile amenipata na roho mzuri. Nilikuwa kitu ilinishika nikasikia niende huko kwao nipige mama yake risasi, brother yake risasi na yeye nimpige risasi. Nibaki na watoto ama niende jela niteseke. That is what you want. You know, kidding. Wewe unajua mimi nimeua watu wangapi? Fighting with bandits. Do you think it is easy fighting with bandits?
Sorry.
Mimi kuua sioni kazi na I can kill all your family na nisahau kwa hiyo mambo.
I'm sorry, that's why I want to apologize. Sijui hata nifanye nini ama nipige magoti ndo nisamee baby.
No, no, no.
Please, for the sake of our children, they coming, baby. Please come back to our life. I really need you na nakutegemea, nakutegemea, nakutegemea.
Our children, even I'm not sure. I'm not sure whether they are my children. Brother, mimi hawa watoto sijui kama ni wangu. Juu kama sasa ako na husband wawili ni kumaanisha hawa watoto wako na baba wangapi? Wawili. The guy is providing and I'm providing. So tutajua watoto ni wanani.
Si unaona wewe ndo ulianzisha hizi vyote. Sasa si mnisaidie sasa kuomba msamaha kwa sasa you nyinyi ndo mlifanya.
Unajua, it's not all about msamaha.
Yeah, you are the reason, you are the reason that hii ndoa ndo imefikia vile imefika.
Sisi hatukucheat. Sisi sasa ulikuwa unafurahia ukikula places mbili. If you're doing your husband injustice, are you proud?
Achana na hizo story. I'm not proud of it, but that was something that I did na nilikosea na I'm ready to apologize and start a new life. Tuanze tukae tu vizuri kama zamani.
To him ni yeye amue.
Na kwanza ku accumulate. Do you think accumulating, saving money huko nilikuwa najifunga. I saved that cash nikupeleke hapo Kenyatta. Nilimpeleka hii nani ya Kenyatta National Hospital. Si kuna KMTC hapo ndani. Sasa hapo ndio nilimpeleka. Akasomea hapo, attachment akapata hapo. So after attachment, lucky enough she was employed. Na sijawahi mwambia anipatie ama hata hizo pesa zangu naweza kuambia nirudishie.
Nifanye nini? Nipige magoti unisamehe.
No.
Nisamehe hapa hapa mbele yako.
Pesa zangu utakuja kunirudishia.
Nisamehe, nisamehe baby. Nisamehe turudiane.
Pesa zangu utakuja kunirudishia.
Please forgive me. Please forgive me.
I cannot forgive you.
So hata Biblia pia inasema you have to forgive seven times, seven times.
I can't forgive. Mimi siwezi kaa na mchawi. Siwezi kaa na mchawi. I won't stay with a witch. Because wewe unaweza niua anytime. You can kill me anytime.
I'm sorry.
Kama unaweza nifanyia hiyo mambo, kuniua ndio umebaki. You can kill me anytime. So siwezi kaa na mtu kama mimi. And what
Hata mbele ya kamera, hata mbele ya Mungu.
unajua kile nitafanya? What I'm going to do.
Sasa imefikia hapo tena.
Nimekwambia mimi ile mambo ulinifanyia, I never imagined. The way I trusted you, I trusted your family, I trusted your mother. So mama yako ndio mama yako anakuuza wewe.
Sorry.
Hiyo ni kama anamuuza kwa sababu kama ule guy anakuja hapa, mama yake wanakaa naye vizuri, wanakula vizuri, knowing that the lady is married. Na mimi pia nikienda pale nakaribishwa vizuri. So your mother has how many sons? So you know, two. So who is your husband? Because I'm not your husband. Who is your husband?
You are my husband.
And the other guy also is the husband because amejenga perimeter wa kweli. Kweli au sio kweli? Nimekuja kurealize haya mambo. Imagine amemjengea mpaka perimeter wall, nimekuja kurealize.
Wewe unataka kumjengea nyumba, yule ashajenga perimeter wall.
Eh, mi najiandaa kujenga nyumba, kumbe mwingine ameshajenga mpaka perimeter wall. Ni kumaanisha kwamba mama yake anajua kwamba huyu ako na two husbands.
I'm sorry.
Of which me I cannot tolerate that nonsense. Siwezi. Kwa sababu kile huyo bro amebakisha ni nini? Siku moja atakuja kunidunga kisu nikiwa nimelala and I die. That is how men are dying. Nimevumilia mengi, nimekaa ni nini nilikupelekea mpaka uka nani?
I thought that tumekuja hapa ndo tukae chini tutafute suluhisho.
Kwanza tuelezee, elezea, kwa sababu mimi unaweza kosa kunielezea. Elezea huyu jamaa, ni nini kilikufanya wewe ukaenda kucheat? Don't I satisfy you in bed?
You do.
I do. Don't I provide?
You do.
I do. So shida ni nini?
Kwa kweli hapo hata nikisema ni shetani nini, it was all temptation. Ni ile tu niliingia kwa majaribu na nikajipata. Na hii pia pressure tu kuwa nataka tu kuishi maisha mazuri as the other women that I see in social media. Nataka kuwa hata mimi drive, nataka kuwa na rental houses. Those are the dreams that I've always been wishing in my life.
So do you have rental houses?
Labda
Wewe uko na rental houses as per now? Do you have them?
yeah, hiyo
Oh, and why did you hide something of that importance to me?
nilikuwa nataka nifanye alafu nikuoneshe kama surprise.
Hapana, hiyo haiwezi kuwa surprise.
Iwe in due time hiyo ningekuwa nimefanya alafu
No, project, I think project mnapanga. Bwana na bibi tunapanga. This is what we are supposed to do. You cannot do your own thing. Mimi nilifanya mambo yangu kivyangu. Supporting my family, supporting you. Do you think it is an easy job? Mimi mwenyewe hata pesa yangu haijai nisaidia. Sometimes hata even navaanga ni kama I'm not working.
I'm sorry.
Brother, do you see what I'm going through? Navaanga hata viatu zenye nakosa. Nakaa kama mtu ambaye hafanyi kazi and I'm working.
Give me a second chance. Give me a second chance to make it right.
Working for my family. Niko na mke hapa. Knowing that also my mother anataka msaada. I have a brother pia anataka msaada. I do nothing with my money. Natembea mtaani nikiwa shaggy just to make my family happy. And then I come to realize that hii ndio ujinga amekuwa akinifanyia.
Forgive me. So nisaidie kuomba msamaha hapa.
Umejiweka kwa shoe yake kwanza. That story is very deep. Not the word sorry cannot solve this.
So what do you want? What advice do you advise me or what do you want me to do now? Sababu nyinyi ndo you have exposed everything.
Wewe ndio amua. Hii ndio final.
Wewe ukienda kufanya hivyo ulikuwa unafikiria aje? Ulikuwa na ile unaweza patwa, ulikuwa na unajua unaweza patikana.
I never expected so early like this.
So it is something that you wanted it to go on.
For long.
Yeah. Alitaka hii kitu iendelee, ni vile tu Mungu ameingilia hapa katikati, lakini wewe ulitaka hii kitu iendelee, si ndio?
Meaning you love the guy.
Yes. She does not want to admit, but I know this woman is in love with that guy. Mimi ni kama kitega uchumi kwao.
Sorry.
So I think mimi nitakuachia that guy.
So
Na naona na kwanza hata brother, mi naweza enda huko nibomoe hiyo nani foundation imechanga wa nani ipakiwe na lori na plus bodaboda yote nibebe nizirudi kwangu, hata bora niziuze hasara.
for the sake of our children, please. For the sake of those, don't do that.
I think that is what is going to happen because you can't have a woman ambaye ako kama, even I don't know why I'm talking to you. I should not be talking to you. Ni vile tu nimepatia your brother huyu bro nani heshima. Singekuwa naongea naye. In fact hata saa hii ningekuwa hata naweza kuchoma kisu saa hii.
Siongee hivyo.
Okay, hebu angalia kule mbali tumetoka. How we met even hata kabla tujaoana. Kumbuka kule tumetoka, the hustles, everything, baby. Forgive me, forgive me and make it a new thing.
The only reconciliation tunaweza fanya ni mimi niende huko nichukue vitu zangu, nichukue mchanga yangu, boda boda yangu.
Nisamehe tu.
That is the only reconciliation naweza fanya na huyo mwanamke because I cannot have her as my wife.
What happens to our children then?
Mimi sina watoto. Mimi sina watoto.
Usiseme hivyo, usiseme hivyo. Miaka yote 8 tumekaa na wewe baby.
Ah, mimi sina watoto.
Miaka yote 8 just a whole relationship you're just going to destroy it for just hawa watu kuja kwa wa media kuja kutuharibu.
Sina watoto. And don't follow me. Sina watoto.